Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, hii ni Global TV na mimi naitwa Idi Mumba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu na endelea kutufuatilia Global TV. Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paulo Chacha ameagiza wazazi na walezi zaidi ya 160 kukamatwa kwa kosa la kutowapeleka watoto wao waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu 2024 na wale wazazi wa wanafunzi ambao hawakufanya mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne mwaka jana 2023. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Busisi wilayani humo, na hii ni taarifa ya mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha.
Hakikisheni watoto wote wanaotakiwa kwenda shule wameenda. Au yupo mkuu wa shule ya sekondari jirani hapa? Hebu tuambie.
Ambao hawajaripoti ni wanafunzi 163.
Wanafunzi hao mimi niwakute shule. Whether ana kiatu, hana kaptula, hana sketi, shati, tumkute yupo shule. Tutajua hapo hapo akiwa shuleni. La sivyo, nilisema kamateni wazazi wote ambao watoto hawajafika shule. Sijajua kwa nini mtendaji mpaka sasa hivi naripotiwa hawapo. Narudia tena, wakamatwe wote ambao watoto wao hawajaripoti shule mpaka sasa. Hiyo ni moja, lakini la pili, kuna watoto ambao walitakiwa kuwa form 3 sasa. Walifanya mitihani wakafaulu. Mpaka sasa hawajaripoti shule. Wazazi hao wakamatwe. Excuse polisi wa kata, unanisikia? Excuse pekee mtakapokuwa mmewakamata. Mtoto amekufa, hatuna namna, sio? Mtoto anaumwa na madaktari wote wamethibitishwa. Lakini yupo tu anavua samaki huko, anafanya kazi migodini, amepelekwa Mpanda kuchunga ng'ombe, ameolewa, na hasa walioolewa naomba niwakamate na niwaone walio watoto wa shule. Hao watu wakamatwe mara moja. Hatutaki kusikia mtoto ameolewa, hatutaki kusikia mtoto anachunga ng'ombe, hatutaki kusikia mtoto anavua samaki au anafanya shughuli zingine zote. Tumkute shule. Hao walifaulu, hao kwenda shuleni pale. Wapo ambao hawakufanya mitihani. Alikuwa registered kufanya mtihani wa form 2, siku ya mtihani hakuonekana. Hao watoto wote tuwakute shule. Mwalimu mkuu, kazi yako ni kuwapa viongozi hao niliokutajia. Mwenyekiti wa kijiji yupo hapa, mtendaji, vitongoji, polisi wetu, wape orodha kwamba Chacha bini fulani huyu hapa hakufanya mtihani wa form 2. Kamata mzazi, peleka polisi. Ataenda kujieleza, akishindwa kujieleza, taarifa sio za sahihi, mahakamani. Mahakama itaenda kuamua. Mnachezea watoto hao, wanakuwa vibaka, wezi, malengo yanashindikana kutimilika. Sababu ni nini? Mmemchezea tu. Sababu ni nini? Ameozwa. Sababu ni nini? Vijana wamepelekwa Mpanda huko kuchunga ng'ombe. Sasa nitakuwa nimekuja kufanya nini hapa Misungwi? Kuna watoto hawakufanya mtihani wa form 4. Walikuwa registered, siku ya kufanya mtihani form 4 hakuonekana. Kamata huyo mzazi afikishwe polisi. Tunataka tujue hao watoto walienda wapi. Nikute watoto wote wako shule. Tuwakute awe na kiatu, hana kiatu. Awe na sketi au hana, avae hiyo hiyo ya nyumbani. Tumkute pale shule anasoma. Vinginevyo utakuja kuwa watumwa tu. Kama kizazi hichi chote watoto 155 hawapo shuleni. Maana yake hao hawatasoma. Wameenda kusoma wapi? Sasa hawatasoma. Alafu baada ya miaka 10 nani hapo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.